Hello guys, Kentari, episode yetu ya 9 inaanza hivi. James alianza kutabasamu kama hajafanya jambo lolote lile. Alitabasamu na mwisho hakuweza kujizuia. Alicheka kwa kelele na akaanza kusema,
Huwezi kunishinda mimi baba. Nimesha kupenda kwa kila kitu sasa.
Alimaliza kucheka hivyo kwa furaha na kisha kuanza kuiburura miili hiyo miwili ya Suzana na shoga yake. Aliburura hadi kufika kwenye chumba kilichokuwa kimejaa damu na mizoga ya binadamu na wanyama ilikuwa imetundikwa kwenye vingoe vya chuma vyenye ncha kali. James alimkamata kichwa Suzana na kisha kumtundika kwenye kingoe mojawapo katika chumba hicho. Na baada ya hapo alimchukua shoga ya Suzana na kumchomeka alipomchomeka Suzana. Baada ya hapo aliwatazama mashoga hao wawili kisha kusema akiwa hana wasiwasi hata kidogo. Alikuwa ametulia tu akitabasamu kwa mbali kama jambo alilolifanya ni zuri, na kisha akaanza kusema,
Nahisi dawa nilokuchomeni ni nzuri sana. Yaani dakika 2 tu ngozi yenu yote imeanza kukakamana na mifupa. Nimeipenda hii. Lakini naona kama sija enjoy sana. Maana dakika 2 tu mshakufa. Bora nisitumie tena hii dawa hii. Nitafute nyingine ambayo angalau itamuumiza mtu kwa dakika angalau 30 hivi au zaidi. Oh, I can't wait to see someone else suffering. Oh shit.
Tuachane na James kwanza. Tuje kwa Nordin. Nordin alikuwa amekaa peke yake na headphones zake. Ila baada ya kukaa hapo alipokuwa kwa muda mrefu, aliamua anyanyuke na atembee tembee ili kuona mandhari nzuri ya msitu huo. Alianza kutembea akishangaa mazingira huku akipiga picha baadhi ya maeneo, na ghafla akaanza kusikia harufu iliyomvutia na kuanza kuifuata harufu hiyo kwa pua yake, kwani ubongo wake ulikuwa hausikii jambo lolote lile isipokuwa harufu hiyo nzuri kama ya nyama. Nordin alianza kukimbia akifuata sehemu harufu hiyo inapotokea. Alikimbia kadri awezavyo, na kila alivyozidi kukimbia harufu hiyo ilikuwa inazidi, na mwishowe Nordin alifika sehemu ambayo hakutakiwa kufika. Ilikuwa ni kwenye maabara ya James iliyojaa mizoga. Nordin alitazama sehemu hiyo iliyojaa mizoga huku akimeza mate kwa tamaa. Alijua fika kama ile ilikuwa ni mizoga iliyokuwa ikifoka mafunza, ila ubongo wake haukusita kumfanya awe na tamaa ya kula mizoga hiyo. Nordin alikimbilia mizoga hiyo kama mbwa mwitu aliyeona nyama mbichi, na baada ya kufika kwenye kishungu kimoja cha mizoga alikivamia kwa furaha na kuanza kula mzoga wa mnyama asiyemjua. Alikuwa akifakamia mzoga huo kwa haraka, akinyofoa mapande ya nyama yaliyo na mafunza yaliyonona. Alikuwa akila kwa haraka kana kwamba alikuwa na njaa siku tatu. Nordin alimaliza mzoga huo huku nguo yake ikiwa imechafuka, mikono yake ikichuruzika mafunza, na ghafla akabutuka akijishangaa amefikaje katika eneo hilo. Alianza kujiangalia mikono yake iliyokuwa ikinuka huku ikichuruzika mafunza na madamdamu yaliyooza. Nordin alishtuka huku akishangaa kwa hofu. Alikumta mikono yake kwa haraka na kuanza kukimbia kwa haraka huku akidondoka kwa hofu, na hatimaye akafika kwenye sehemu yenye mto mwembamba ila ni mrefu, kwani hata Nordin alipotazama hakuona mwisho wa mto huo. Mto huo ulikuwa ukipeleka maji yake kwa kasi upande wa kusini. Kwenye msitu huo kulikuwa na mito midogo midogo iliyopita sehemu tofauti tofauti ya msitu huo, na mwishowe mito hiyo hupeleka maji yake kwenye bwawa kubwa lililokuwepo huko ndani kabisa ya msitu huo. Nordin alipiga magoti karibu na mto huo na kuanza kusafisha mikono yake iliyokuwa na damu iliyooza na mafuza madogo madogo yaliyobakia. Nordin alijifuta kwa haraka na akaendelea kufuta na uso wake uliokuwa na mafunza kadhaa na damdamu zilizooza. Hatimaye alimaliza kujifuta. Alikaa hapo hapo bila kutikisika, akifikiri kwa kina kile alichokifanya. Maswali kama 1000 yalikuwa yakijirejerejea kichwani mwake.
Kwa nini nimefanya vile? Sababu gani imenifanya nifanye vile? Je, mimi ni binadamu? Kama binadamu, kwa nini nimefanya vile?
Yaani maswali hayakumpa Nordin hata nafasi ya kupumua. Na ghafla Nordin akatoka kwenye mawazo hayo baada ya kuona nzi wakimnong'ona kwa kelele. Na hapo ndipo akashtuka na kutazama nguo yake iliyokuwa imechafuka. Alivua kwa haraka na kuitupa mtoni, na akabakiwa na singlet na suruali fupi iliyofika magotini. Nordin alifumba macho yake na kuvuta pumzi ndefu na kuitoa ili atulize akili yake. Kisha akafumbua macho, ila alishtushwa baada ya kuona mandhari yote imegeuka rangi. Ilikuwa na rangi ya blue dark. Nordin alizidi wasiwasi na tafrani, akijiuliza ni nini hasa kimempata. Alijaribu kufumbua macho yake na kufumba, labda ingeweza kumsaidia kurudisha uoni wake wa kawaida.
Nordin alianza kulia kwa kelele na wasiwasi, na ghafla kilio chake kilisimama baada ya kuona mamba mkubwa anayetoka kwenye mto akiwa tayari kumla yoyote yule aliye karibu na mto, huku akiwa ameacha mdomo wazi. Nordin alishtuka na kuondoka haraka karibu na mto huo, huku akikimbia kwa hofu. Mamba huyo mkubwa hakusita kumfukuza Nordin, ila kutokana na Nordin alikuwa akikimbia kwa haraka, mamba huyo aliamua kurudi zake mtoni. Nordin alisita kukimbia baada ya kudondoka mara nyingi, na baada ya kuangalia nyuma na kuona mamba yule hayupo, aliamua kujipumzisha katika zizi la mti mkubwa wa mbuyu. Nordin alishusha pumzi refu na kuanza kuituliza akili yake kwa kile kilichotokea. Nordin alikaa kwenye zizi hilo kwa dakika kama 10 akiendelea kuituliza akili yake, na mdogo mdogo usingizi ulimchukua baada ya machofu ya kukimbia kwa muda mrefu. Alipumzika katika sehemu hiyo kwa muda wa saa moja na dakika kama 40 na kitu. Nordin aliamka akishuhudia jua likianza kuzama taratibu na mwezi ukitaka kuchukua nafasi yake. Nordin alinyanyuka kutoka kwenye zizi alilokuwa amekaa. Alisimama wima kwa nguvu zake zote na kutaka kuanza kutembea ili arudi kwenye hema lake kabla usiku kuingia. Ila mguu wake uliokuwa umechomwa na jiti uligoma kumpa nafasi ya kutembea, kwani ulikuwa na maumivu makali sana. Nordin aliutazama mguu wake na kugundua kidole chake cha gumba kilikuwa kina kijiti kifupi kilichojichomeka vyema kwenye kidole chake. Nordin alikunja uso kwa maumivu na kuanza kukumbuka ni wakati gani alijichoma jiti hilo, ila hakukumbuka. Hivyo aliamua kukaa chini na kuanza kukitoa kijiti hicho. Maumivu yalikuwa ni makali kiasi ambacho jasho lilianza kumtoka taratibu, japokuwa kulikuwa na baridi msituni huko. Nordin alivumilia kwa uwezo wake wote maumivu hayo na hatimaye alitoa kijiti hicho, huku akiwa amebakisha tundu nyembamba katikati ya kidole chake cha gumba. Nordin alikiangalia kidole chake kilichokuwa kinavuja damu bila kusita. Nordin alikitazama kidole chake kwa huzuni na uoga, kisha akaamua kuchana singlendi yake kipande kidogo. Kisha alichuma majani ya mti asiyofahamu ili mradi kuzuia damu zisitoke. Alichuma majani ya mti huo mdogo kisha kuyatafuna na akawa malaini, na baada ya hapo alibandika majani hayo kwenye kidole chake na akachukua kitambaa kidogo alichokichana na kujifunga kwa nguvu zake zote katika kidole chake. Maumivu yalikuwa makali, ila alichagua kuwa jasiri, kwani kwa njia yoyote ile asingeweza kuchagua kukaa kitako kwenye zizi la mti mpaka asubuhi, akiuguza kidole chake asichojua kitapona saa ngapi au lini, na ukizingatia msituni huko kuna wanyama wakali pia. Nordin alinyanyuka tena ili kurudi kwenye hema lake, akijikokota hivyo hivyo. Aligugumia maumivu ya kidole chake na hatimaye aliweza kuona mwangaza mkali wa taa zilizokuwa kwenye uwanja mdogo waliofikia yeye na wanafunzi wenzake. Nordin aliacha tabasamu la matumaini na kuendelea na safari yake. Alikuwa amechoka sana, kwani kule mtoni alipokuwepo ni mbali kidogo na uwanja huo waliofikia, na ingeweza kuchukua hata nusu saa hadi kufika. Nordin aliendelea na safari yake huku tabasamu likizidi usoni mwake, na hatimaye aliwasili kwenye uwanja. Ila alishangazwa kuona ukimya uliozingira eneo hilo. Nordin alianza kuangalia hema moja moja, na cha kushangaza hakukuwa na mtu hata mmoja. Nordin alichanganyikiwa akijiuliza kimetokea nini sehemu hiyo. Episode yetu inaishia hapa. Kama unataka kujua kimetokea nini kwa wanafunzi hawa na walimu wao, usikose kuangalia episode yetu ya 10. Na cha muhimu kuliko yote, hebu comment hapo chini umeonaje episode hii. Ningependa kukuageni na msisahau ku like, ku comment na kusubscribe video yangu.